Kuza Mungu, mtumishi wa Mungu ameimba kuhusu KIBALI, nami siku ya leo Mungu amenipa KIBALI kusimama mbele ya wana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo Mungu amenipendelea, amenipa KIBALI cha kusimama mbele ya wapendwa wake. Haleluya. Wale ambao Mungu amewaamini sana, wale ambao Mungu amewapenda sana, wale Mungu ambao aliwaridhia katika hali zote. Nami siku ya leo nimepata KIBALI kusimama mbele yako. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, nina kila sababu ya kumtukuza Mungu, nina kila sababu ya kumwambia asante kwa sababu ya KIBALI alichonipa. Maana si rahisi sana kusimama mbele za watu na ukazungumza nao. Ni KIBALI ambacho Bwana amekiachilia, ni neema ambayo Mungu ameiachilia, na hata unapata nafasi ya kusimama mbele ya watu nao wakakaa chini wakasikiliza. Lakini si wananisikiliza mimi tu, bali wanaisikiliza ile sauti ya Mungu aliyeiachilia ndani yangu nikusikilizishe na wewe. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana kama uko tayari kunisikiliza, na sio unanisikiliza mimi, bali unisikilize kama chombo, kama spika ya Bwana inakuletea ujumbe siku ya leo. Haleluya. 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 Wangapi wako tayari kusikia sauti ya Bwana? Wangapi wako tayari kuona kwamba leo wanatoka sivyo kama walivyokuja? Wangapi siku ya leo wanaenda kuongeza imani yao kwamba wanatoka hapa wanakwenda kutengeneza watu wengine wapya? Bwana Yesu asifiwe sana. Amini hivyo na itakuwa hivyo, kwa maana umepewa nafasi na umepewa KIBALI cha kuwepo nyumbani mwa Bwana, nawe unakwenda kupata KIBALI mbele za watu kuambia kile ulichosikia mbele za Bwana. Haleluya. Maana inatakiwa tu ukawe mwaminifu mbele za Mungu ili ukapate kulithibitisha neno lake. Haleluya. Haleluya. Ninaamini watu wote hapa tuko tayari kuwa waaminifu mbele za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo kila sababu na kila mtu aliye tayari na ambaye anakitafuta KIBALI cha kuheshimiwa mbele za Mungu, cha kutukuzwa mbele za Mungu, kama yuko tayari, ninaomba ungane na mimi. Mimi saa hii ninamshukuru Mungu kwa hicho KIBALI. Ninamshukuru Mungu kwa hii neema alionipa na kusimama mbele zake nikijiungamanisha na madhabahu hii. Maana yupo aliyepewa kuichunga na kuitunza hii madhabahu, lakini akasema hapana, siwezi kuchunga peke yangu, kuna wengine wapo wanaostahili nao kuchunga, hebu na wanaostahili kusema habari za Kristo na watu wa hapa. Na mimi leo nimepewa hiyo nafasi. Ninaomba aliye tayari na ambaye yuko tayari kujiungamanisha kwamba na mimi ninahitaji KIBALI cha kusimama mbele ya madhabahu ya Bwana, na mimi ninahitaji KIBALI anipe nafasi ya kuongea na watu wake, na mimi anipe KIBALI cha kuweza kupeleka injili kwa watu ili waweze kusikia na kuelewa kile ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule aliye tayari anahitaji kuungamanishwa na hii nguvu ya madhabahu hii, ya kwamba na yeye akatembee nayo popote anapokwenda, anaweza akajiungamanisha mahali hapa na kusema, Mungu nisaidie nikawe mwaminifu katika kazi yako, nikatembee sawasawa na mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Neema yako, neema ya Kristo ikawe nyingi zaidi kwenye maisha yako, na rehema za Mungu zikaambatane na wewe mahali pote. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mbarikiwe sana wale wote mliokubali kuwa waaminifu pamoja na Kristo. Haleluya. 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 Ninamshukuru Mungu tena na tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyeniokoa na ambaye anazidi